Baada ya wale wazazi kwenda zao na milango kufungwa. Kisha Tobia aliondoka kitandani akamwambia mkewe, "Inuka dada, na tumuombe Bwana atuonee huruma na kutukinga." Akainuka Tobia akaanza kusali. Utukuzwe Ee Mungu wa wazee wetu, jina lako lisifiwe milele na milele. Mbingu zikutukuze, navyo viumbe vyako vyote milele na milele. Ndiwe uliyemuumba Adamu, ndiwe uliyemuumba Hawa mkewe, amsaidie na kumtegemeza. Binadamu wote wametokana na hao wawili. Ndiwe uliyesema, si vizuri mwanamume kuwa peke yake, tumuumbe mtu wa kumsaidia aliye kama yeye. Kwa hiyo namchukua dada yangu, si kwa sababu ya tamaa ya mwili, ila nafanya hivyo kwa dhamiri safi. Uwe na huruma kwake na kwangu, utufikishe uzeeni pamoja. Wote wawili wakaitikia amina.
Amina. Sema na yeye amina. Akaendelea kwa kulala, anamwambia Mwenyezi Mungu, namchukua kwa kulala, akaendelea. Unasali kuomba Mungu. Sasa sisi kwa familia zetu unakuta kusali kabla ya tendo la ndoa kama dhambi. Ni ruksa. Tumsifu Yesu Kristo. Tobia anamwambia anasali mshukuru Mungu kwamba Mungu alikuwa anatupenda au lakini wewe moja ya kwanza pia wewe umefanya hivi. Bariki tena mwenzangu, tena amina dada yangu hapo nikuonesha sana. Tumsifu Yesu Kristo. Hii labda heshima, heshima. Ni mje yake ya rafiki yangu huyu. Niko naye wala naye hapo nini? Si kwa sababu ya tamaa za dunia, kwa sababu wewe ni baba kwamba mwanaume au na mke wake waishi vizuri, wajitegemee. Kwa hiyo kama hamjitegemea, fanyeni mipango, tafuteni mahali tembelea, amini hata muda wa ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu anasema hivi, someni Zaburi ya 127 aya ya kwanza mpaka ya pili. Kuna watu wanalinda wake zao na kulinda waume zao hivyo. Kwa nini? Hata kutoka asije akasema alitoka huko mafuta. Wewe alitoka. Ah, mbona alienda pale? Alienda wapi? Alienda wapi? Unachunga, unalinda mke wako namna hiyo. Sio, sikiliza hii ya 127 aya ya kwanza na ya pili.
Zaburi 127 aya ya kwanza na ya pili. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao kazi ya bure.
Anasema Bwana asipoijenga nyumba, wanaojenga watasumbuka bure. Endelea.
Bwana asipoilinda nchi, yeye aulindaye akesha bure.
Anasema kwa huyu Bwana asipoulinda mji, anayelinda akesha bure.
Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Neno la Bwana. Anasema kazi yako itakuwa bure, kwa sababu unatumia akili zako. Wale watu wanaotumia akili zako wanakwambia mkabidhi mkeo kwa Mungu, mkabidhi mmeo kwa Mungu. Kuna hata wanawake unakuta anakuta sababu sana mume wake atakupatia, anasema sasa huyu najua akienda huko ni shida, anakupatia anakupatia mtoto na nini na nini na maneno sasa ya kumalizia. Unakwenda huko unaenda huko hospitali huko na mume wako na nini, uende ukapate na maupelelezi na mauchungu ukatulie. Sasa wanasema hivi, kwa nini usimtakie mema mume wangu? Unasafiri, nenda safiri salama, Mungu akulinde, usiye kuna matatizo, kuna majaribu na nini, kama kuamini Mungu akubariki haya mpaka njia zake. Yaani unamwaga vizuri kwa amani, Linda kwa kumtakia mwenzako mema, linda kwa kumtakia baraka na muombee. Unapomwombea unamtakia baraka, unamtakia mema, ni jambo zuri. Sasa ndio kama hawa wanaume na wenyewe analinda jambo chochote kati kibaya kati pale uhuru sana si wewe watu uhuru jamani, vyombo vya kusema vimekuwa uhuru. Unaona? Kwa hiyo unakuwa unaweka yaani ile wanasema kwamba protection, yaani vitu mpaka uhuru wa mtu huyu hakuna kufanya uhuru, anachanganya hapo nyumbani kwako. Jamani, uongo wa jamaa, yaani akiamua wewe uko na akapata humo ndani, wewe tunalinda kwa mkwaka, unalinda kwa nguvu, unalinda zote atoke afanye nini, anaweza kuwa huko ndani, yeye yuko jikoni na akapata. Nataka niwatoe hiyo kwamba tukiwa mema tunaonekana upendo, tukaonekana hivi kwa mwenzako unamheshimu, tunasikilizana mpaka kiwango kwamba hivi ni baba kweli, ni msaliti kweli baba, angalia kunifanyia aniheshimu mimi hawa akapeleka, lakini akisema wanawake jamani, mtupe lakini wewe mpaka yuko hana raha, ukirudi inatakiwa mwanaume ukiondoka kwa kuishi, lakini ukiondoka kuna afadhali. Yaani wewe mume ukiondoka wanasema afadhali, mpaka tena watoto wengine wanasema baba msafiri, ni baba safari msafiri. Mama anaweza kutoka ndani mara wiki mpaka wameona umekaa wiki da huko. Baba, kama mimi baba safari hii msafiri. Hawana hamna wewe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pengine wewe sio Kristo mwingine ndani ya nyumba. Efeso sura ya 5 aya 21 hadi ya 31. Wamuone Kristo mwingine pale, watamani uwepo kila wakati, watu wanamkimbilia Yesu tunakumisi. Sasa wewe ni Yesu mwingine. Sasa wasipomuona Yesu kutoka kwako inaweza kuwa ni shida na watafaidi. Hivyo basi tusiwakataze, tusizuie karama. Hiyo ni karama. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 4 mpaka ya 45. Narudia, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 4 mpaka 45. Tunaambiwa karama ni kwa ajili ya kusaidiana, ni kwa ajili ya kujenga familia, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kama kanisa. Kwa hivyo karama mbalimbali tusizuie, maana hii swala ya Roho yeye ambaye anakujalia wewe una kipaji hicho, una nguvu zile, una karama zile. Kwa hiyo hizi zote tuzitumie kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kama anatumia nafasi kwa ajili ya kutenda dhambi, tukataze, lakini kama nafasi kwa ajili ya kuleta amani, kuleta furaha, kumleta Kristo karibu na familia yako, kwa nini ukataze? Kwa hiyo tukae na watoto wetu, tuwaeleweshe, tuwaite kusema kama hivi, ikiwezekana tuitishe semina kama hiyo nyumbani. Kuita vijana kwa kusema mnakaa pale wanaeleweka, watafunguka, wakishafunguka itawasaidia kujua, halafu hawezi kusumbua. Maanake kumlaani bora mkaribishe nyumbani kwako mdogo kama mwana mpotevu. Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 12 mpaka ya 32 kwamba njoo mwanangu, haya mambo yako hivi, kuna haya na haya na haya, tukimuelewesha anaweza kusikia, akitubu. Injili ya Luka sura ya 17 akarudi akikosea, akasema nimetubu, mpokee. Na hili jina mwanaume kuzaa watoto nje ya ndoa, kuwaleta ndani ya ndoa, mimi kama mke nikataa ni dhambi, tatizo kubwa si katika ndoa nyingi. Anasema hili ni tatizo na lipo kwamba mwanaume anazaa huko kwa jamani, ninawaleta hawa ni watoto wangu, damu yangu mimi. Wanaume wanasema mimi ndio mtoto wangu, kwa hiyo hii damu yangu hii haiwezi kupotea. Wanaume Kwa sababu wengi wanafikiri hiyo dhambi ni yake yeye, haiwahusu. Kutoka 34 aya ya 6 mpaka ya 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 6 mpaka ya 8 inasema Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, anasamehe watu maelfu na maelfu, lakini hashindwi kupatiliza dhambi za baba zao hawa watoto, zikaenda kwa watoto kizazi cha tatu na cha nne na cha ngapi. Hii dhambi inaweza kuathiri kizazi chako chote. Ukawa unashangaa, unasema hapa kuna mashetani hapa.
Yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Endelea kusoma. Anasema huyu anapatiliza dhambi za baba zao kizazi cha pili, cha tatu, cha nne. Wewe vile dhambi yako baba inaweza ikaharibu familia yako. Uwe waaminifu, hakukumbuka wewe ni mwalimu, wewe ni kichwa, wewe ni kiongozi. Kwa hiyo maneno ya mwanaume haya, waraka wa kwanza wa Mtume kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 1. Hayo maneno ya mwanaume. Kwa hiyo mwanamume anachokifanya awe na jeuri ya kumwambia mke wake yeye afanye hivyo hivyo kama yeye, maana kumsaidia kwenda.